Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha yetu ya kila siku. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa mema ambaye anatutendea kila wakati. Tushike amri za Mungu na tumfuate Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalene alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini na wala hatujui walikomweka. Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine wakaenda kaburini. Wote wawili walikimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine alikimbia mbio kuliko Petro, akatangulia kufika kaburini. Alipoinama na kuchungulia ndani, aliona sanda, lakini hakuingia ndani. Simoni Petro naye akaja akimfuata, akaingia kaburini. Humo akaona sanda na kile kitambaa alichofungwa Yesu kichwani. Hicho kitambaa hakikuwekwa pamoja na hiyo sanda, bali kilikuwa kimekunjwa na kuwekwa mahali peke yake. Kisha yule mwanafunzi mwingine aliyetangulia kufika kaburini akaingia pia ndani, akaona, akaamini. Walikuwa bado hawajaelewa maandiko matakatifu yaliyosema kwamba ilikuwa lazima afufuke kutoka wafu. Basi hao wanafunzi wakarudi nyumbani. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalene alikwenda kaburini, akaona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalene alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Yesu alipozikwa, jiwe liliwekwa kubwa juu ya kaburi lake, hata likawekwa na muhuri, ili walikuwa na mawazo kwamba wanafunzi wasije wakamuiba, wanafunzi wake wasije wakamuiba. Sasa kwenye somo letu la leo tunasikia asubuhi, alfajiri ni asubuhi mapema Jumapili, kukiwa bado kuna giza, Maria Magdalene, huyu ni mama. Kwanza mama ametembea kwenye giza, anakwenda wapi? Kaburini. Pia haikuwa desturi ya wamama kwenda kaburini mapema hivyo, alfajiri hivyo, kwenye giza. Amevunja mila na itikadi za Wayahudi. Na anaenda wapi? Kaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Kristo, yule ambaye alikuwa ni tumaini lao, yule ambaye alikuwa ni tegemeo lao, ambaye kwa sasa hivi amekufa. Hawajui waende wapi. Lakini Maria Magdalene bado anaenda. Bado anafanya nini? Anaenda kaburini. Kaburi ni mahali ambapo tushazika, hautarajii kupata mtu hai katika kaburi. Yaani mahali ambapo matumaini yetu ya maisha kama wanadamu, lakini hapo ndio utapata matumaini yataanzia. Tumsifu Yesu Kristo, mwana Padre Pio. Usikate tamaa katika maisha. Hata wewe mahali ambapo nafikiria matumaini yangu ya maisha nimefika mwisho, Father, sina cha kufanya, hapo ndio matumaini yako inafanya nini? Inaanzia. Hapo ndio matumaini yako inafanya nini? Inaanzia. Matumaini inaanzia hapo. Kitu cha kwanza ni akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Kumbuka huyu ni mama. Hile jiwe lilikuwa kubwa sana. Mama hata hana nguvu za kusukuma ile jiwe. Lakini alipata limeshaondolewa mlangoni pa kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Vile vizuizi ambazo unafikiria kwamba hautaweza kuviondoa kwa sababu ya udhaifu wako, utapata vimeondolewa. Na hutajua vimeondolewa namna gani na vimeondolewa na nani. Wewe nenda, utashangaa Mungu atakuwa ameondoa vizuizi. Kama ni mtu ataondolewa. Kama ni hali fulani ambaye ingependa ama ingetaka kukuzuia, Mungu mwenyewe atabadilisha hiyo hali.
Mungu mwenyewe atabadilisha nini? Hiyo hali. Alipata jiwe limeondolewa. Inaweza hata sababisha mshtuko, lakini litafanya nini? Litaondolewa. Kwa hivyo aina yote ya jiwe ambalo linaweza kuwa kama ni kizuizi mbele yako, natangaza mwana Padre Pio, hilo jiwe Mungu mwenyewe akaondoe kupitia njia zake mwenyewe, akaliondoe. Pata abadi, pata nguvu, pata kibali, uweze kumfikia Kristo, uweze kufika na kutoka hapa na ujumbe tofauti. Ndio unasikia wakati mwingine unaweza enda mahali kwa ofisi fulani, unataka kusaidiwa kwa njia moja nyingine, napata mtu anakuzuia kabisa, unafukuzwa ama inabidi urudi nyumbani. Unapokuja siku ingine tofauti, unapata yule mtu alihamishwa, alikuwa jiwe, aliondolewa. Hauwezi kuzuiliwa. Hauwezi kuzuiliwa kutimiza kile ambacho nitakana utimize. Ni mapenzi ya Mungu ndani yako. Mungu ako na kusudi na maisha yako. Mungu ako na kusudi fulani juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Juu ya maisha yako. Kwa hivyo jiwe halitakuzuia. Limeshafanya nini? Ondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo chochote ambacho kinakuzuia wewe kupiga hatua katika maisha, kupiga hatua kama mwana Padre Pio, maisha ya kiroho, kimwili, kimaendeleo, kimiradi, kiimani, hilo jiwe natangaza lifanye nini? Liondolewe. Hilo jiwe lifanye nini? Liondolewe, uwe huru. Utapata limeondolewa na hautazuiliwa mahali popote. Vizuizi vinaondolewa njiani mwako. Yaani Mungu anataka wewe mwana Padre Pio urudi nyumbani na ujumbe mpya, ujumbe tofauti, ujumbe kwamba Kristo amefufuka, ujumbe wa haleluya. Ujumbe wa haleluya, Kristo amefanya nini? Amefufuka.
Matumaini inaenda kurudi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini na wala hatujui walikomweka. Ujue Kristo amefufuka, lakini kwa sasa hivi hata huyu Maria Magdalene hajatambua kwamba Kristo amefufuka. Wanafikiri tu wamemuondoa. Na hatujui walikomweka. Na wakati hata sisi, mimi na wewe, kuna wakati Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha yetu, lakini hatuyafahamu. Tutakuja kuyafahamu baadaye. Oh, kumbe ulikuwa mkono wa Mungu. Oh, kumbe Mungu alikuwa anafanya hivi na vile. Kumbe Mungu alikuwa anatenda hivi na vile. Kumbe kuna jambo Mungu alikuwa anafanya katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Anaenda kutenda jambo. Anaenda kubadilisha hali. Sasa Magdalena amebeba huu ujumbe. Hajautambua, lakini ni ujumbe mkubwa. Kristo amefufuka. Kaburi liko wazi. Yaani unapotaja kaburi ni kwamba ni mwisho wa matumaini yetu. Lakini sasa kaburi kuwa wazi ni kwamba kuna kitu imefanyika. Kule ambako kumekuwa ni mwisho wa matumaini yetu, ndio sasa ndio mwanzo wa matumaini yetu. Ndio mwanzo wa matumaini yetu. Mambo yameanza kutendeka katika maisha yetu. Vitu vimeanza kubadilika. Sasa Maria Magdalene anapomwambia Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine wakaenda kaburini. Na tuende tuhakikishe hii mambo ambayo mama anasema kaburi liko tupu. Nini imefanyika? Tunatarajia Yesu bado yuko hapo kwenye kaburi. Kwani liko tupu? Tuende tukaangalie. Na pia ndio hao wakatoka mbio. Unapopata ujumbe wa Mungu ufanyie kazi. Unapopata ujumbe wa Mungu ufanyie kazi. Usikae tu na ujumbe wa Mungu hivi. Fanyie kazi. Hao wamepata ujumbe, kaburi liko wazi. Tuende mbio tufanye nini?
Tukaliangalia. Wakaenda mbio kuangalia. Kaenda mbio kuangalia ile kaburi. Unapopata ujumbe wa Mungu ukaufanyie kazi, usikae tu nao. Lienda walifika, yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda alifika, lakini hakuingia ndani. Baadaye Petro akakuja, akafika, akaingia ndani. Kuona vile kuliko Yesu hayuko. Vitambaa, sanda, nini na nini ziko pale. Yesu hayuko. Amefufuka. Na walikuwa bado hawajaelewa maandiko matakatifu yaliyosema kwamba ilikuwa lazima afufuke kutoka wafu. Je, kuna wakati Mungu anatenda vitu katika maisha yetu na hatuvielewi. Wana Padre Pio, angalia hata maisha yako. Kuna kitu Mungu alifanya katika maisha yako, lakini hata hukuwa unaelewa anamaanisha nini au Mungu anataka nini na wewe. Kuna wakati hata Mungu alikukutanisha na watu fulani, mapadri, masisters, mabrothers, wamama wenzako, wana Padre Pio wenzako, lakini hukujua ni kwa sababu gani Mungu alikukutanisha nao. Utakuja jua baadaye. Pengine Mungu amekutanisha na huyu padri ili akafufue vipaji ndani yako, ili akakuregeshee matumaini ambayo ulikuwa umepoteza. Matumaini yako yakafanya nini? Yakarudi. Kila wakati huwa unauliza Mwenyezi Mungu, mbona umenikubalia nikutane na fulani au kitu fulani kitendeke katika maisha yangu? Kila jambo liko na sababu yake. Kila jambo liko na sababu yake. Ni wewe kumuuliza Mungu, mbona umenikubalia nikutane na jambo hili au na mtu huyu? Ndio maana kuna watu Mungu amekukutanisha nao, maisha yako imebadilika kabisa. Maisha yako ya sala, maisha yako ya familia yako, mambo mengi. Kuna hali fulani Mungu amekupitisha ndani, imekufanya ukajua Watu ambao walikuwa wanakuambia ni marafiki zako, umewajua. Kumbe fulani, kumbe hivi na hivi. Kwa hivyo tumia fursa zote ambazo Mungu anakujalia kujifunza kabisa. Lakini siku ya leo matumaini yetu yarudi. Tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika maisha. Tuwe na matumaini kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu katika ndoa yako, katika kazi yako, katika parokia yako, katika kazi, katika huduma ambazo unafanya, miradi zako, mtumainie Mungu. Mungu hatakuacha. Hata kama hali imefika kwenye kaburi, imefika kaburi mwisho, hapo mwisho ndio itakuwa mwanzo wa matumaini yako. Hata kama hutakuwa unaelewa vitu ambazo zinafanyika katika maisha, tayari Mungu atakuwa ameanza kukubadilishia hali yako. Kwa hivyo tuendelee kusali, tuendelee kushiriki katika misa takatifu, tuendelee kutenda mema, tuendelee kuombeana, tusikate tamaa. Jiwe limeondolewa tayari, kizuizi kimeondolewa. Vizuizi zote ambazo zilikuwa mbele yako zimefanya nini? Zimeondolewa. Tushike njia za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wanapadre Pio wote, maisha yao na familia zao na kazi ya mikono yao. Mungu, kuna wakati watoto wako wanakata tamaa, na wakati matumaini ya wanapadre Pio inafika mwisho. Wanafikiria kwamba hawatapata kuendelea tena. Fikiria kwamba hawatasonga mbele tena kwa sababu tumaini lao limekwisha. Kwa njia ya kipekee, Mwenyezi Mungu, naomba ukawarudishie matumaini. Matumaini katika ndoa zao, matumaini katika watoto wao, matumaini katika kazi ya mikono yao, matumaini katika miradi zao, katika maisha yao ya imani. Wasije wakakata tamaa hata kidogo. Mungu, imarisha watoto wako. Lile jiwe ambalo lilikuwa linawazuia, linakinga matumaini yao, linazuia matumaini yao, Mungu kaliondoe mwenyewe kupitia njia zako. Tunakutumainia we Mungu, tunakusadiki we Mungu. Katende na katende miujiza mikubwa katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kukutana na nyinyi. Natamka uponyaji, natamka amani, natamka kukombolewa, natamka ushindi.
Natamka mambo makubwa ya Mungu katika maisha yenu. Mungu atende na atende kabisa. Surprise miracles ziendelee kufanyika katika mikono zenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, jiwe liondolewe, matumaini yarudi, tupate amani na tuendelee kumtumikia Mungu vizuri bila shida yote. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli matumaini yetu yarudi na tuendelee kusali na kumtumainia Mungu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.